Karibu tena, asante sana kwa kuendelea kuwa nasi. Tunaingia kwenye Longa Longa ambapo kama kawaida kuna lile swali ambalo tunaliuliza mtaani na mtandaoni. Lakini kabla ya kwenda kwa swali hilo, ningependa tu kujikosoa. Hapo awali tulisema kwamba Kenya Kwanza walikuwa katika kaunti ya Kwale, lakini walikuwa katika kaunti ya Nakuru. Tunaomba radhi. Haya, hebu tusikize mtaani walisemaje kuhusiana na lile swali ambalo tuliwauliza Ijumaa hii.
Mtu akisema wacha kubabia mtoto, huwa haswa anamaanisha nini?
Wache kuangalia mtoto vibaya.
Wache kubambia mtoto.
Hiyo ndio nazaliwa kwa lugha yangu mimi.
Hiyo ni kupakuza mabia mtoto.
Labda ule kizungu ile nitashika kwa rais.
Hiyo lugha inakuja namna hiyo.
Kiswahili ni kigumu.
Wache kumkaribia mtoto, uache kumgombeza mtoto.
Uache kudhulumu mtoto.
Yaani mtoto unampatia haki yake, kitu anataka.
Hiyo ni kama nikunikata mikono.
Acha kulalia mtoto.
Ile hali ya kutamani mtoto.
Uache kunyanyasa mtoto. Wacha kuninio kudhulumu mtoto. Acha kudekeza mtoto.
Kumchapachapa kwenye mgongo ili aweze kutapika.
Acha kupapatikia mtoto.
Kunyanyasa mtoto.
Ehe. Kubabia kufanya nini? Bakari.
Babia ni neno ambalo lina maana zaidi ya mbili.
Moja.
Maana ya kwanza ni hiyo ya kumpatia mtoto chakula kwa kumfundirisha, yaani kwa kumlazimisha kumlisha kwa pupa. Hiyo ni kumbabia mtoto.
Ehe, Munene, ya pili.
Ya pili, kwenye mchezo wa raga ukirushiwa mpira hapo ukaanguka, kwa Kiingereza wanasema you are fumbling. Huko kufumble, na pia kwenye mazungumzo ama mawazo, kujaribu kufanya kitu ambacho huwezani nacho, ndio unapata kubahatisha bahatisha. Ndio babia. Na kwa kweli maana hizo ziko katika kamusi mbalimbali, kwa sababu hiyo Bakari anayoisema, kuna wazazi ambao walikuwa wanaamini mtoto analishwa mpaka mashavu yanapita kidevu, ukikapata kako
Oh.
Very overfed.
Sasa nyingine pia ni kubambanya.
Ehe.
Huna hakika lakini unatafuta hela ili uweze kupata kitu. Unajua kuosha gari? Najua. Utashawahi kuosha? Ndio. Hujawahi na hujui, lakini kwa sababu unahitaji hela na huna ujuzi huo, unabambanya kwa kufanya kazi ile. Unabahatisha.
Mkurugenzi wa Virgin Atlantic alisema ukiitiwa kazi wewe sema wajua, ingia jifunze ndani.
Aha.
Kwa sababu watu wote ukiitishwa ujuzi, watu wapi na wao watafuta kazi.
Hai. Hebu sasa tuingie katika sehemu yetu ya Nipe Nikupe. Naarifiwa kwamba tuna mtazamaji. Mohamed, hujambo?
Jambo.
Watupigie kutoka wapi?
Mombasa.
Haya, karibu. Huyo hapa Munene atakueleza yale maneno ambayo mtakuwa mnapokezana hii leo.
Mohamed, leo inaonekana utanisumbua. Tunafanya maneno yanayoanza na tu kwa sababu Bakari shairi lake linahusiana na hoja ya rais. Tuache siasa za matusi. Kwa hivyo mimi nitaanza na tukana.
Tui.
Tua.
Tule.
Tumbo. Tumbili.
Tui.
Ah.
Tuzo.
Tuzo.
Tukuza.
Tume.
Tubu.
Tundika. Tuza.
Umerudia hilo tuza.
Ah, nimerudia.
Mohamed, asante sana kwa kushiriki Nipe Nikupe hii leo. Munene, yani ilikuwa una lazima ukisema tumbo lazima ulishike.
Tumbo,
Lakini
Umemwona eh?
Kalipiga kabisa.
Pu. Hebu Bakari, sasa tukupatie nafasi tuganie shairi la leo.
Ahlan wa sahlan wa marhaban bikum mpenzi mtazamaji mahala popote ulipo. Kwa bahati nzuri tu wananiita Al Ustaz Pasua Nuhu Zuberi Bakari. Shairi langu la leo, hebu wacheni matusi ya kuitana majina. Inasikitisha sana watu umekosa heshima, matusi kurushiana peupe bila nidhama. Hii ni aibu sana, watu hawana hekima. Hebu acheni matusi ya kuitana majina. Juzi pamezuka kisa cha jamaa kuboboka, akafanya kubwa kosa, maneno yakamtoka, yakawa matusi hasa yasoweza kutajika.
Hebu acheni matusi ya kuitana majina. Ninakuomba Mkenya ulinde ulimi wako. Maneno kuyabimbinya husababisha uvumi. Awe mama awe nyanya, tusini kama kichomi. Hebu acheni matusi ya kuitana majina. Na nyie wanasiasa, hebu tulizeni boli. Wacheni kunesanesa mnapotoa kauli. Ipunguzeni mikasa kwa majukwaa ya rali. Hebu acheni matusi ya kuitana majina. Ni hatari tukanizi, tena hazina faida. Tunaharibu vizazi kutoka nje ya mada. Tutubie kwa Mwenyezi tusije tupata shida. Hebu acheni matusi ya kuitana majina. Na basi hebu wacheni matusi ya kuitana majina, ndilo shairi la kwangu la leo, na nakuasa tafadhali wacha matusi.
Naam, shukran sana Bakari, na hii leo ni ile tunaita short and sweet. Longa longa imekuwa fupi sana, lakini tunaomba wiki ijayo tupate muda zaidi. Tukutane wiki ijayo panapo majaliwa. Usiku mwema.